Tumekuja hapa kwa kusanyiko Mashahidi wa Yehova eneo la hapa wamekutanika kwa programu nzuri ya kiroho. Tunajifunza hasa kuhusu maisha ya Yesu na mahubiri ama mafundisho ya Yesu aliyoyatoa. Ni programu ambayo imetia ndani mambo mengi. Kuna habari zitakazofaa familia, kuna habari zitakazofaa vijana, habari zitafaa jamii kwa ujumla, kama ni sehemu za shuleni, kama ni kazini, kuwa na uhusiano mzuri pamoja na wengine na kuwasaidia kuona faida wanazopata wanapotii na kufata kanuni ama miongozo ambao neno la Mungu linatoa. Kama vile nilivyotaja, programu hii yetu ya kujifunza neno la Mungu, Biblia, inafaidisha jamii. Katika ulimwengu wetu wa leo tumeona kwa mfano miezi ya karibuni hapa nchini kwetu matukio kama vile vijana kukosa ukosefu wa maadili katika sehemu za shule, kuna matatizo kule kwa mashule. Hii inamaanisha nini? Basi turudi tena katika jamii, wazazi, familia, tusaidie watoto wetu wamkaribie zaidi Mungu, na hilo ndio lengo moja la kusanyiko letu hili. Tumeleta pamoja, limejumuisha watu wote. Wazazi wamekuja na watoto wao na familia, na mambo ambayo tutafundishwa hapa kusudi lake ni kuweka watoto karibu na wazazi wao ili waweze kushughulikia changamoto kama hizi za jamii ambazo zinatukia. Kwa mfano, mbali na programu yetu kama hii ambayo ni ya mara moja kwa mwaka, kila wiki tuna mikutano mingine kama Mashahidi wa Yehova kwenye makutaniko yetu. Na katika mikutano yetu yote hii tunaenda na familia zetu. Mbali na hizo programu, pia majumbani familia wana programu ya kuzungumzia kuhusu neno la Mungu na watoto wao, angalau kwa dakika chache kila siku na kwa kina zaidi mara moja kila wiki. So ufundishaji si wa siku chache kama hizi alafu imeisha, la, ni wiki baada ya wiki. Wazazi wako karibu na watoto wao, wanawafundisha, wanapeleka mikutano, wanasaidia kumjua Mungu zaidi.
Tofauti ya hapa naona
Ni kweli kama ilivyokuwa na nyakati za kibiblia, wazazi walienda katika mikutano hata mikubwa pamoja na watoto wao, hawakuwaacha, ili mafundisho yale yale ambayo wazazi wanasikia kufundishwa ndio hayo hayo pia watoto wanasikia. Na hii ingekuwa rahisi kwa sababu mzazi yuko pale na mtoto wake, angeweza kumsaidia kuelewa zaidi na angeona kwa sababu yuko naye kila wakati, angeweza kuwa naye kwa ukaribu na kumsaidia kwa sababu kila mara yuko na yeye. Sawa. So mbali na mikutano yetu hii, kwa vile sisi tunapenda jamii zetu na sisi pia ni sehemu ya jamii, tunapanga kila siku ikiwezekana tunatembelea watu, iwe ni nyumba kwa nyumba, iwe ni barabarani, mahali popote pale ambapo kuna watu. Kusudi letu ni nini? Si kubadilisha dini yao, la, bali kuwasaidia wajue jinsi wanaweza kunufaika kwa kufuata sheria za Mwenyezi Mungu. So hii pia ni sehemu kubwa ya kazi yetu tunafanya kama Mashahidi wa Yehova, kutembelea jamii zetu, kuongea na wao, kujaribu kuwasaidia waelewe neno la Mungu.
kubatizwa.
Si rahisi kufundisha vijana wadogo kwa sababu ya mashirika na pia wakiwa shuleni wanakumbana na changamoto mbalimbali, lakini kupitia msaada wa Yehova na kupitia maandiko ambayo tumeweza kupata katika Biblia yanaweza kuwasaidia ili waweze kukabiliana na changamoto ambazo wanapata wakiwa vijana wadogo.
Kwa mzazi ambaye amelemewa labda kulea watoto.
Kwa mzazi ambaye analea hawa watoto ambao wana umri mdogo, ningeweza kumtia moyo asichoke. Anapaswa kuwa na subra kwa sababu si rahisi, ikitegemea ule umri, si rahisi kabisa. Inahitaji jitihada na bidii. Na sana sana amtegemee Yehova kupitia sala ili aweze kumpa nguvu ya kuweza kuwaelewa hawa watoto, kwa sababu ni watoto ambao lazima uwaelewe. Kwa hivyo aweze kuwaelewa na ajue njia nzuri ambayo itaweza kuwasaidia, hasa anapowafundisha Biblia.
Kusema kweli leo nimefikia hatua muhimu ambayo nilikuwa nikiitamani baada ya kujifunza ukweli kumuhusu Mungu na mashahidi wa Yehova. Baada ya kujifunza niliona tofauti na pia niliona faida na nikaamua nitengeneze uhusiano mzuri pamoja na Yehova, kwa sababu yale niliyoamini mwanzoni na yale ninayoamini sasa yalitofautiana. Sasa nikaona ni njia nzuri nibatizwe ili niwe na uhusiano mzuri pamoja na Yehova. Kusema kweli wale ndugu wale wa huku nje ninawahurumia kwanza, kwa sababu bado hawajajua kweli, na mara nyingi ukiwaongelesha kuhusu kweli ni kana kwamba wanapinzana, hawana, yani hawataki kuja karibu na ukweli. Kwa Kwa hiyo huwa ninawasihi na kuwaomba wajifunze kweli ndio waone ukweli halisi.